Milioni.
Hatari.
Moses Ambrose. Bwana Simba Ulaya pasi milioni kwanza anasujudu. Ina maana gani hiyo Simba Ulaya pasi milioni?
Awali yote kwanza Isaya Dede chumvi ya mawe kwanza, awali yote kwa wote kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Chumvi ya mawe wana Simba kwanza slogan yetu kabisa kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Hiyo ndio wetu wa Simba Sports tuachie wazee wetu. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametuwezesha wana Simba, tumetoka na burudani, tumeenjoy, tumefly na target leo wana Simba ilikuwa twende kwenye makundi.
Mmewakaanga Waarabu, mmepiga goli 3-1. Uliamini kama mnaweza mkapata idadi ya magoli hayo?
Nilitarajia na ndio maana leo asubuhi na mapema chumvi ya mawe niliwahi chachi, na ndio kwa mara leo nimetimiza miaka 12 na miezi 4 ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Nimemuomba Mungu wangu at least tutoke tuna furaha, na kweli tumepata furaha. Na leo niliplani kabisa kama kuna uwezekano tupige pila Zuku Mselebende, lakini mwalimu wetu Fadlu David Guardiola mwembamba amesema haiwezekaniki. Tumepiga pila Sapeda mwembamba, tumepiga pila Sapeda, safisha pendezesha Dar es Salaam.
Guardiola?
Baada ya kufungwa lile goli moja, akajulikana mnafiki nani, Mtanzania wa ukweli nani, wale wa ukweli wakawa wametulia na sisi. Ndipo pale sasa Fadlu Guardiola mwembamba alipoanza kufanya vitu vyake. Mechi imeisha, wamshukuru Lelezimeni kwenye TV tayari goli lipo, watu wamekaa naendelea kwa Mkapa, goli alipo.
Kwa Mkapa?
Ifike hatua sasa hivi Simba inapocheza, kama kuna uwezekano basi marefu hata watoke Europe kidogo, wale wenye rangi rangi nyeupe nyeupe.
Kwa nini Europe?
Hawa Swahili Swahili kama washaanza kutuzoea. Hii inatukatisha tamaa, hasa inamkatisha tamaa mwekezaji wetu. Amewekeza, ameleta wachezaji wenye quality hali ya juu. Mashabiki tumetoa hela zetu kuja uwanjani, kuja kufurahia burudani. Goli linafungwa clear kabisa, goli zuri, unakataa kivipi jamani?
Maana refa aliwanyonga.
Sio kutunyonga, ile ametuchinja ni kinoma noma. Lakini kwa vile Simba sisi mwaka huu slogan yetu ya ubaya ubwela, tukaweka ubaya ubwela, tukawakaanga ile kisawa sawa, tumewakaanga kwa mafuta yao wenyewe. Chumvi ya mawe.
Pasi milioni, mzungumzie Leonel Ateba.
Hatari, mtu fundi, mtu mbadi. Nilikuambia chumvi ya mawe ulikuwa unaita ubishi. Nilimshuhudia mwenyewe anapiga penati kwenye mazoezi juzi pale Bunju, amefunga kitambaa cheusi miguu sita na anafunga goli. Anafunga huyu Musa Kamara. Ateba hatari, chumvi ya mawe. Mtu wa maana, mtu mbadi.
Amewasumbua sana Waarabu.
So Waarabu watamsumbua kila mwenye akili yake timamu anataka kushindana na Simba. Slogan yangu inazidi kukaa pale pale ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi chumvi ya mawe. Nimeenjoy, nimefurahi sana. Yaani leo naenda kulala kituo kikubwa cha Polisi Central kwa fulani nilokuwa nao.
Unaenda kulala?
Kituo kikubwa cha pale Central Police ndo naenda kulala. Sasa hivi ndo naenda Central kwa usalama wa raia na mali zao.
Baada
Naona kama nitapigwa.
na nani?
Chumvi ya mawe. Swala shangilia lile goli baada ya sisi kufungwa au hujawajua? Chumvi ya mawe.
Watani walikuwa waamini kama mnaweza kwenda hatua ya makundi kwa namna ambavyo timu yenu wanasema ni timu kibonde.
Sawa, si kwani tunakataa. Sisi kila neno baya letu sisi tunamtanguliza Mungu. Isaya Dede. Yamewakuta, wametoka vichwa chini, hawaamini macho yao. Tumefurahi Isaya Dede. Wana Simba wote tumefurahi. Kwanza wengine na imani leo hamna kukoga leo. Hawakogi, unakoga nini?
Kuna muda mmepiga sana pasi zile.
Hatari, pasi milioni 900 na milioni 986,000.
Kuna ile pasi ambayo ilipigwa nyuma ya ukuta, ilipiga ikawavuka watu kama sita, ikamkuta Ateba, ndio anavua shati offside.
Isaya Dede, ile pasi ya upendo, ile pasi kama klipu, kama unaenda unampelekea paroko, kama una mazambi mazambi yako unafutiwa tu zambi na paroko wetu.
Inaitwaje ile?
Ile pasi shunka ha. Shunka ha.
Ndio ina maana gani? Shuka.
Utaki ustake lazima mfungwe.
Do.
Kilatino.
Unatuma ujumbe gani sasa kwa watani zako Young Africans?
Sisi wao wanacheza mashindano mengine na sisi mengine. Lakini mwaka huu kidogo wamebadilika. Klabu bingwa kama shirikisho, shirikisho kama klabu bingwa. Hey, unaona kwenye mvuto wapi? Hawa tumewafunga leo saizi kila mtu anaondoka kwao kwa aeroplane. Wale waliocheza na watani jana wanang'ang'ania wabaki hapa hapa Tanzania, eti bongo kama Ulaya. Hawataki kuondoka.
Sema na
Shambelewi, Sambinigwa.
Pini Kamara yule hatari.
Hatari. Alhaji Musa Kamara. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumepata kipa tangu mimi nimeanza kufuatilia football. Tangu tumepata uhuru hatujawahi kupata kipa mwenye weledi wa hali ya juu kama vile. Hata wale wanamsema si Spider na hisi ndio yeye huyo. Anaruka sana, anaruka sana.
Speed protector.
Anaruka sana. Mazoezi ya Kenya anaruka juu ya goli, juu ya goli, kwenda kule, kwenda kule. Hatari saa Dede. Hii neema Hii neema Mwenyezi Mungu.
Mpaka mazoezi yake umeyatazama?
Mimi naendaga mazoezini Sadede, mimi napendaga kwanza kuangalia mazoezini na maana nakuwa na confidence ya kueleza timu yangu.
Tupe kidogo mazoezi ya Kamara.
Yule Kamara mazoezi yake mara nyingi yani wanapenda zile penalti huwa zinakuwa hatua 4 mpaka 6 ndio zinapigwa huku akiwa amefungwa kitambaa cheusi, kwa hiyo anadakaga kwa hisia. Tukipigwa huku kweli kaenda kaigonga, kipigwa huku kaenda kaigonga. Kamara Musa Laji. Na majina ya Musa hajawahi kufeli, ndio jina langu mimi Moses lakini. Ai Sadede, mimi na furaha sana leo. Natamani kani kupige kabali kusudi pale nikienda kulala polisi nikalale vizuri.
Kwa furaha.
Leo mimi nafurahi sana Sadede. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu Sadede. Nimefarijika, nimefurahi sana sana sana. Wachezaji, mwalimu wetu Fadlu Gado la Mwembamba alikuja na plan. Alianza na gia namba 4 ambaye haina nguvu. Watu wakaona goma kama slow, kumbe technique ya mchezo. Wale wakajua Masambinigwa wapi. Goma likaondoka likaondoka mara gia namba 3. Kipindi cha pili goma namba 1 namba 2 namba 1 namba 2, shughuli imeisha. Na pale kama zigeongezwa tena dakika 5 wale walikuwa wanakula hata goli 7. Sisi ndio timu ambayo tunafugaga hizi timu goli za kutosheleza 7, 8, 9, 10, vitu vya kawaida kwenye mashindano kama ya kimataifa Sadede.
Mshazoea.
Mpanzu bwana.
Pasi milioni.
Umemuona Mpanzu?
Huyu Mo ana balaa, ana hatari huyo.
Pasi milioni.
Mimi Mo bwana naona mimi Mo kama vipi kama mwaka huu mpaka ukisha dhambi zake zote nibebe mimi.
Do.
Anabeba dhambi za Mo. Ananipa burudani Sadede chumvia. Mimi style yangu football Sadede. Sina mambo mengi. Kushiriki ibada na football. Nimeenjoy Sadede, chumvi ya mawe. Sina mambo mengi kivile nimekuambia naenda kulala wapi Central Police.
Pasi milioni, pengine hizi ni salamu kwa Azam FC.
Kwenye ligi tutacheza kiligi na tushaanza kwenye ligi tayari tuna point 6.
Si ndio anayefuata?
Kwa hiyo kila mechi inayokuja tunakwenda na plani yake. Goma la vivo kucheza kivivo. Kimataifa tumecheza kwa staili hii, tutakwenda Zanzibar.
Kwenye ligi.
Kwenye ligi kama Mungu akipenda nategemea tutapata matokeo sahihi. Kikosi cha kucheza kwenye ligi yetu hapa kipo, cha kucheza kimataifa kipo. Kwa hiyo sina shaka aina yote. Tukimweka Mungu wetu mbele na imani tutafanikiwa pasi na shaka aina yote. Azam mwenyewe wana tayari uko cheche, hawaamini. Hii tayari wana Simba wote tulikuwa kama tayari tushachangamka ile, kama tumekula kuku mwenye pilipili nyingi na madimdim mengi, wote tushachangamka, tumefarijika, tumefurahi.
Kuna tetesi zinasema kwamba Faisal pia anaweza akavaa jezi nyekundu pia mara baada ya Elia Mpanzu.
Hakuna mtu ambaye hataki kitu kizuri. Wachezaji wote sasa hivi kila mchezaji anatakaje Simba Sports. Nachotaka kuwapa faida tu watu wa familia ya mpira. Simba Sports ndio timu pekee mshahara tarehe 30 haijafika, tarehe 15 unapewa, tarehe 24 unapewa, mwisho wa mwezi ukifika wewe hela utudai. Simba Sports kama utahitajika na timu yote, sisi tunakupeleka. Tunakupeleka uende ukapate riziki yako. Hatukaikae na mchezaji kivile. Kwa hiyo wengi wanataka wapite njia waondoke. Kwa hiyo kama unavyoona Feitoto, sijui Mpanzu, sijui nani na nani, watakuja wengi. Tena wewe umezugazuga unataka kuniambia mpaka nasikia na Cristiano Ronaldo. Naye anataka aje Simba Sports.
Anazunguka hivi.
Ulikuwa unazunguka.
Mnyama huyo
Cristiano Ronaldo anatoka Uarabuni anataka aje Simba Sports. Hizo taarifa wewe Sadede bado hazijakufikia.
umenipa za ndani.
Wewe ujala ule wewe bado ubwabwa wa shingo bado unao, bado hujakutoka.
Kwa tutegemee.